Yes, mabibi na mabwana, je, unaifahamu ndele? Unaijua ndele? Na unaijua na kazi zake? Hebu ungana na mimi uendelee kujifunza kitu hichi ambacho ninachokutaka kukuambia. Jinsi gani unaweza kuitengeneza ndele na jinsi gani unaweza ukaitumia ndele. Ni Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo yetu, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Na leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kuiandaa ndele. Unaweza ukanifollow page yangu Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI bingwa wa miti. Pia unaweza ukanifollow kama Asili ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Unaweza ukanitafuta kama Kharidi Kapilima Facebook. Lakini unaweza ukafollow page zetu Cap Music Studio na Cap Film Production. Nitafute kule Instagram kama Kapilima Wizadi, Dr. Kapilima na Kharidi Kapilima. Lakini Twitter ni follow kama Kapilima Wizadi. Facebook no, Twitter unaweza kanitafuta Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na pia 0763220257, 0763220257. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Basi tega sikio unisikilize ninachotaka kukuambia. Ndele. Ndele ni dawa ambayo inahusiana na mvuto. Kuna ndele za aina nyingi sana, lakini leo mimi nitakufundisha ndele ndogo tu ambayo ndele hii inaandaliwa na vitu hivi ambavyo nataka nikwambie. Cha kwanza unatakiwa utafute mkumbula. Hawa ni wadudu wanaoshikana. Cha pili unatakiwa utafute kinachoitwa shilonge, huyu ni samaki. Cha tatu unatakiwa utafute kayunguyeyo au kayungiyeye, huyu ni mdudu ambaye ana vibabamiba. Cha nne tafuta au nenda sehemu walikofanyia mapenzi wakafutia kitambaa wakasahau pale au shanga, chukua zile ziunguze, pata usembe wake. Rudi tafuta dawa hizi. Kwanza utafute msekelia, utafute mchekea, utafute mnamata kwa ajili ya kukamata, utafute mvuaza. Nenda katafute dawa inayoitwa mlipu mwaraka. Nenda katafute dawa zote zinazohusiana na mivutovuto. Nenda katafute pangaa. Hizi ni dawa hizi pangaa za kila aina. Unaweza kaipata pangaa ya muogo, pangaa ya mdimu, pangaa ya mvutwe. Sawa, eh? Na mvuto wenyewe unaingia humu katika ndele. Ukishazipata vitu vyote hivyo, unguza. Nenda katafute mchanga wa njia panda, mchanga wa stendi kubwa, mchanga wa mahakamani, mchanga wa polisi, mchanga wa sokoni, mchanga wa hospitali. Tafuta vitu vyote hivi, njoo viweke. Nenda kachukue mti uliotagiwa na ndege, njoo viweke, viunguze, changanya vyote, weka katika tunguli. Tafuta mafuta ya ashes, yachanganye, yaweke kwenye tunguli. Tunguli hii utatafutia shanga ambazo amevaa mwanamke, unazitoa, unaziweka. Utaiarika siku hata 7, utaitoa. Baada ya kuitoa, ndele yako itakuwa imekamilika, na ndele hii itakuwa kazi yake ni mvuto. Akija mtu unamchanjia katika mwili wake. Pia unaweza kumwekea katika mafuta akaenda kupaka. Ndele itamsaidia katika biashara, katika mapenzi na kadhalika. Leo tumeiangalia ndele namba 1, lakini nitawaleteeni ndele zingine. Naam, kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, lakini kwa msaada wa matibabu, ushauri wa tiba, basi fika ofisini kwetu Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini kwa mahitaji ya dawa mbalimbali fika dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, karibu na Santi Tomasi, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina. Lakini unahitaji kujiunga katika grupu, tuma ujumbe niunge, basi utaungwa, utalipia shilingi 5000, utaungwa katika grupu letu kwa kuendelea na masomo. Mungu awabariki sana, Mungu awe nanyi. Amina.